Na kimesajiliwa kwa namba 184. Ukitaka kupata kujua kwamba je, kina usajili kamili, basi unaingia website ya NACTE utakuta 184, utaikuta Top 1 College of Health and Allied Science. Tuko kamili. Jambo la pili, kuwafahamisha Watanzania kwa ujumla juu ya chuo hiki bora cha famasia katika mkoa wa Ruvuma kwamba sasa hivi tumeanza kufanya udahili wa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na mafunzo ya famasi. Mtu atajiuliza, mna uzoefu gani na masuala ya vyuo? Uzoefu tunao na masuala ya vyuo. Kabla hii Top 1 College tulikuwa na chuo cha Top 1 Vocation Training Center, mambo ya ufundi mbalimbali, ambacho kilianzishwa mwaka 2007. Kwa hiyo uzoefu wa kuendesha vyuo tunao vizuri tu, na hilo niondoe shaka wa ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, tuna uzoefu mkubwa wa kuendesha vyuo na tunafanya vizuri katika chuo ambacho tulichokuwa nacho, tunafanya vizuri. Kwa sasa tumeongeza chuo cha pili ambacho ndio hicho chuo cha mafunzo ya ufamasia. Jambo la tatu na la mwisho, natoa wito kwa wadau wa elimu ikiwemo wazazi, walezi kuona umuhimu na kutumia fursa hii adhimu ili kuleta watoto katika chuo hiki cha Top 1 College of Health and Allied Science kilichopo Msamala, Songea mjini, mkoa wa Ruvuma, kwani mafunzo atayopata yatasaidia kuongeza ufanisi katika huduma za afya. Ufanisi utaongezeka, lakini pia wataalamu tutakuwa tumezalisha wengi kulingana na sasa hivi kwamba idadi yetu iko ndogo sana, na hata katika mwaka huu wafamasia wengi wameajiriwa kutokana na serikali imeongeza uhitaji mkubwa kuanzia ngazi ya zahanati. Hata kwenye maduka ya famasi uhitaji umekuwa ni mkubwa wa famasia. Kwa hiyo nipende kuwaambia wananchi fursa hii waitumie, na sisi wana Ruvuma tuitumie, lakini tukifanya mchezo wazazi wa Ruvuma, basi neema hii watafaidika nayo zaidi mikoa mingine ambayo inatambua umuhimu wa wataalamu hawa. Kwa hiyo niseme fursa hii naomba itumike sana na watu wa Ruvuma, lakini na Watanzania wote kwa ujumla. Sasa unaweza ukajikuta huko nyumbani lakini ukashindwa kuneemeka na fursa hiyo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hayo ndio niliyopenda niweze kuwafahamisha ili muwape habari wananchi wa Tanzania na wanaruvuma kwa ujumla kwamba na sisi sasa Songea tuna chuo hiko kinachotoa huduma, kinachotoa mafunzo ya wataalamu wa famasi.